Hii ni habari za Umoja wa Mataifa kutoka New York City.
Ni siku nyingine tena tunakutana katika habari kutoka Umoja wa Mataifa, na zile ambazo nimekuandalia leo ni kwamba Katibu Mkuu wa Umoja wa Mataifa Antonio Guterres ataja changamoto nne na suluhu nne za karne ya 21. Kilimo cha tangulia nakuja mkoani Kigoma nchini Tanzania sasa basi, wasema wakulima. Na leo basi katika mashinani tunaelekea nchini Pakistan kusikia jinsi gani mradi wa FAO umeleta fursa kwa wakulima. Karibu. Hujambo na karibu katika habari za UN kupitia chaneli yetu ya YouTube Habari za UN, hali kadhalika televisheni wa shirika. Mimi ni Assumpta Massoi ni kusalimu leo Jumatano ya Januari 22 mwaka 2020. Karibu basi katika habari zetu tulizokuandalia hii leo. Katibu Mkuu wa Umoja wa Mataifa Antonio Guterres amesema kwamba kuna changamoto na dharura kubwa nne zinazotishia maendeleo yaliyopigwa katika karne ya 21 na kusema kwamba changamoto hizo zinapaswa kushughulikiwa haraka iwezekanavyo. Flora Nducha na maelezo zaidi.
Akizungumza na nchi wanachama kwenye Baraza Kuu hii leo mjini New York, Marekani, kuhusu vipaumbele vya Umoja wa Mataifa kwa mwaka 2020 na uzinduzi rasmi wa muongo wa hatua kwa ajili ya kutimiza malengo ya maendeleo endelevu SDGs, amezitaja dharura hizo ambazo zinahitaji kipaumbele cha juu kuwa ni.
The first horseman comes in the form of the highest global geostrategic tension.
Mosi ni mvutano mkubwa zaidi wa ulimwengu katika miaka mingi: migogoro, ugaidi, hatari ya nyuklia, watu kulazimishwa kuhama makazi yao na hatari ya mipasuko zaidi.
The menace is growing, and more people have been forced from their homes, and the risk of a great fracture is real. Second, we face an existential climate
Pili, uwezekano wa mgogoro wa hali ya hewa, muongo wenye joto zaidi katika historia. Viumbe milioni 1 viko hatarini kutoweka. Dunia yetu inawaka.
danger of extinction. Our planet is burning.
Katibu mkuu ameongeza kuwa dharura zingine ni.
The third horseman is deep and growing global mistrust. More and more people are
Tatu, kutoaminiana kwa ulimwengu. Watu wanashawishika kwamba utandawazi haufanyi kazi kwao, kushuka kwa imani katika taasisi za kisiasa. Nne, athari mbaya za ulimwengu wa dijitali, athari kwenye soko la ajira, kuenea kwa kauli za chuki. Akili bandia hutoa uwezekano wa vitisho kama vile umiliki wa silaha hatari.
generating breathtaking capacities, but also alarming possibilities.
Katibu mkuu amesema changamoto hizo kuu nne za karne ya 21 lazima zishughulikiwe na suluhu nne za karne ya 21 ambazo ni mosi, mtazamo wa amani na usalama, kuzuia kupatanisha operesheni za ulinzi wa amani na kupelekea kuwa na maendeleo ya muda mrefu. Pili, amesema dhamira ya kukabiliana, kujenga mnepo na kufadhili mabadiliko ya tabia nchi, akisema tuko katika vita na asili ambayo inapambana vikali na hatua za polepole hazisaidii tena, hivyo wachafuzi wakubwa wachukue hatua zaidi huko Glasgow kwenye COP 26. Tatu, amesema lazima kuwe na usawa katika masuala ya utandawazi, kuchukua hatua kupitia muongo wa hatua za kutimiza malengo ya maendeleo endelevu. Na nne, amesema kuchagiza teknolojia kwa ajili ya mabadiliko chanya, kupambana na uhalifu wa mtandaoni na chuki mtandaoni, na pia kupiga marufuku kuhodhi silaha za mauaji. Amesisitiza kuwa wawezeshaji katika yote haya ni haki za binadamu, usawa wa kijinsia, uwezeshaji wa vijana na mabadiliko kwenye mfumo wa Umoja wa Mataifa. Amekumbusha kwamba mwaka huu Umoja wa Mataifa unatimiza miaka 75, akimtaka kila mmoja kushiriki katika mjadala na kusema kuwa kwa pamoja tuiweke dunia katika mstari unaohakikisha inaleta mabadiliko.
Katika mkoa wa Kigoma nchini Tanzania, ambako Umoja wa Mataifa unatekeleza mpango wa pamoja kwa ajili ya mkoa huo au Kigoma Joint Program kupitia mashirika yake ikiwemo lile la chakula na kilimo duniani FAO, matokeo chanya sasa yameanza kudhihirika tangu kuanza kutekelezwa kwa mpango huo wenye maeneo kadhaa ikiwemo eneo la kilimo. Miongoni mwa maeneo ambako mradi huo unatekelezwa ni katika wilaya ya Kibondo mkoani humo Kigoma, ambako mratibu wa mpango huo wilayani humo Martina Kapaya ameeleza kwamba tayari kuna mafanikio na kusema kwamba
Kuanzia mazao shambani, ustawi wa mazao shambani hadi kwenye mavuno, kama tulivyoeleza awali, alivyoeleza mkuu wa idara kwamba katika demo plot zetu ambao mashamba darasa ya mwaka jana, mkulima alijionea, alitumia kilo 3 katika mavuno, alikuta anavuna kilo karibia 96 za maharage, ambao sio kawaida.
Za nini hizo?
Wakati awali alikuwa anapanda akiwa na ekari moja anapata gunia 2 ambao ametumia zaidi ya kilo 50 40, kwa sababu alikuwa na taratibu za kumwaga.
Kupanda.
Walikuwa waamini kwamba maharage unaweza kupanda kwa nafasi. Wanaamini kwamba maharage unaweza ukachukua na kutupa hivi na kufukia kwenye nani, ambayo inatumia mbegu nyingi, afu anatumia mbegu za kienyeji. Unakuta anavuna gunia 2 badala ya kuvuna labda gunia 8, gunia hadi 12. Kwa hiyo mabadiliko waliyaona kwenye mashamba darasa yetu.
Bwana Kapaya alinieleza kuwa mwaka huu mradi unatekelezwa katika kata nyingine nne za Kizazi, Mabamba, Kumsenga na Busagala, wakilenga kufikia wakulima 1914 na mwitikio ni mkubwa, na kwamba
Wakulima wengi wamehamasika katika matumizi ya mbegu hizi, mbegu bora pamoja na mbolea. Kwa hiyo ukienda mashamba dukani huko, mbolea, mbegu zimenunuliwa sana, hasa mbegu za mahindi na mbolea hii ya kupandia, na sasa hivi wananunua mbolea kukuzia. Kwa wakulima wengi wamehamasika sana. Pia tulikuwa na utaratibu wa kuwaunganisha, kuwasogezea huduma ya pembejeo wakulima kwa kuwaunganisha na wafanyabiashara. Kwa hiyo tuliwaunganisha na wafanyabiashara, mwitikio ulikuwa mkubwa, wakulima walihamasika, wakajikusanya, wakusanya hela, tukawaunganisha na wale wafanyabiashara wa pembejeo, pembejeo zikawafikia huko vijijini walipo. Kwa hiyo walinunua kwa kasi kubwa sana, waliona matokeo katika elimu tuliyotoa katika msimu uliopita kupitia mashamba darasa haya. Kwa hiyo waliona mabadiliko makubwa sana katika matumizi, akitumia mbegu yake ya kienyeji, hizi mbegu ambao wamezizoea, na akitumia mbegu hizi ambazo ziko zimethibitishwa na hivi taasisi zetu za utafiti ambazo zina uzalishaji mkubwa, zinavumilia mabadiliko ya tabia nchi. Zinaweza zikafanya vizuri hata mvua ikipungua kidogo, unaona mkulima anaweza akavuna kuliko akitumia zile mbegu zake za zamani ambao mvua ikiumba kidogo au jua likiwa kali wamekosa avuni.
na punde basi ni mashinani, ambapo leo tutasikia kuhusu jinsi mafunzo ya shirika la kilimo na chakula duniani FAO huko nchini Pakistan yameweza kuimarisha kilimo. Usibanduke.
Mambo, naitwa Paul Siniga almaarufu kama Rio Paul, na hii ni idhaa ya Kiswahili ya Umoja Mataifa. Unaweza fuatilia matangazo kupitia kurasa za YouTube ama televisheni karibu nawe.
Ni habari za UN kutoka hapa New York, Marekani, kupitia chaneli yetu ya YouTube Habari za UN, hali kadhalika televisheni wa shirika. Unaweza pia kutembelea wavuti wetu news.un.org/sw kuweza kupata habari nyingine mbalimbali murua kabisa, bila kusahau makala na video. Mimi ni Assumpta Massoi, tunasonga mbele katika uchambuzi wa habari hizi tulizokuandalia siku ya leo. Homa ya vichomi na utapiamlo imeelezwa kuwa ni moja ya changamoto kubwa kwa afya ya watoto nchini Yemen, mbali ya changamoto zingine zinazokabili nchi humo ambayo bado inakabiliwa na vita, limesema shirika la Umoja Mataifa la kuhudumia watoto UNICEF, kama anavyoripoti Amina Hassan.
Katika kituo cha afya cha Al-Hatan, wilaya ya Hamdan, mjini Sanaa, Yemen, watoto wakifanyiwa uchunguzi wa afya zao ikiwemo kupimwa uzito, macho, meno na hata kuhakikisha wamepatiwa chanjo muhimu. Kwa mujibu wa UNICEF, mbali na madhila ya vita, homa ya vichomi na utapiamlo vimeendelea kuwa mtihani mkubwa inayochangia vifo vingi vya watoto hususan wa chini ya umri wa miaka 5. Na wazazi wengi wanashindwa kuwapeleka watoto wao kwenye vituo vya afya kutokana na machafuko yanayoendelea. Om Amira alimpeleka mwanaye katika kituo cha afya cha Al-Hatan tayari akiwa taabani.
قبل سنة كان فيها حمى واسهال، جاء عند الدكتور أحلام قالوا لها اسعافين من جينا وياها لعند المركز، ادوا لها العلاج وعرفوا ان فيها سوء تغذية.
Mwanangu alikuwa na homa kali na alikuwa anaharisha sana. Nilimpeleka kwenye kituo cha afya na waligundua alikuwa ameathirika na utapiamlo. Walimpatia matibabu mchanganyiko na sasa anaendelea vizuri.
الحمد لله كل شهر بنجي لها ندوا لها حق التغذية، الحمد لله حيت.
Mtoto wa Amira ni miongoni mwa mamia ya watoto wanaowasili katika kituo cha afya cha Al-Hatab kila uchao, kama anavyoeleza Dr. Marwan Abdo Mohamed ambaye ni mtaalamu bingwa wa masuala ya watoto kituoni hapo.
معنا عدد الأطفال يوصل عندنا يوميا ما يقارب 5 إلى 10 إلى 15 حالة ما بين سوء تغذية، صحة طفل وتحصين.
Kila siku kituoni hapa tunapokea watoto kati ya 10 na 15 wakiwa na matatizo mbalimbali ikiwemo utapiamlo, homa ya kichomi na wale wanaotaka kupata chanjo.
هذا يعني معدل متوسط معنا. يوصل معنا معدل إلى 10 إلى 15 حالة نستقبلهم عندهم، نقوم نفعل لهم عملية فرز، يحتاج صحة طفل،
Tunapowapokea watoto, cha kwanza tunawaandikisha na kisha tunaangalia ni matibabu gani ambayo mtoto huyu anahitaji.
ندخل في الخطة المعالجة اليومية.
Kutokana na machafuko yanayoendelea Yemen kwa muda, kituo hiki kilishindwa kutoa huduma, lakini sasa kupitia msaada wa UNICEF kimeanza tena kufanya kazi na kinaweza kutoa huduma mbalimbali kwa mamia ya watoto ikiwemo hewa ya oksijeni ambayo ni muhimu sana kwa watoto wenye matatizo ya kupumua.
Dr. Nursat Rafiki, afisa wa afya wa UNICEF nchini Yemen, anasema shirika hilo linajitahidi kwa kila hali kuokoa maisha ya watoto nchini Yemen.
Yemen is a very fragile context and it has been really affected by the war for the last 5 years almost, which has almost bring its all the systems at the brink of collapse, especially health system, wash system.
Yemen imekuwa katika hali tete na imeathirika sana na vita kwa miaka 5 iliyopita, ambavyo vimesababisha mifumo kukaribia kusambaratika na hasa mfumo wa afya na usafi. Hivyo UNICEF inajitahidi kuimarisha mifumo hii na kuzuia isisambaratike ili kumfikia kila mtoto kwa huduma muhimu za afya.
So UNICEF is really striving to strengthen these systems and prevent their collapse and reach every child with health services which are essential for them.
Kwa sasa UNICEF inawahimiza wazazi wote kuhakikisha wanawapeleka watoto wao kwenye vituo vya afya ili kupimwa na kupatiwa matibabu yanayostahili.
Na sasa basi ni mashinani, tuungane na mkulima kutoka nchini Pakistan akielezea jinsi mafunzo ya FAO yameimarisha kilimo chake.
मेरा नाम अज़हर अब्बास है।
Jina langu ni Azhar Abbas, ninaishi kijiji cha Rana Wahin, wilaya ya Muzaffargarh.
मैं तहसील ज़िला Muzaffargarh union council Rana का रिहायशी हूँ। तो मैं पहले ज़मींदारा करता था। हम चावल पहले भी काश्त करते थे।
Nimekuwa mkulima kwa miaka mingi. Kwa kawaida tunalima mpunga katika mashamba yetu.
ये यहाँ पे FAO की टीम आई है तो उन्होंने हमें एक नया तरीका समझाया है जो हम चावल के साथ मछली पाल रहे हैं।
FAO ilituonesha jinsi ya kulima mpunga sambamba na kufuga samaki, ambayo yalitusukuma kuanza mfumo wa kulima mpunga na wakati huo huo kufuga samaki katika ardhi yetu.
तो हमने ये laser करवाया है, land laser level, और साथ 8 फीट का जो, तो हमने ये laser करवाया है land laser level, और साथ 8 फीट का जो है ये गड़ा बनाया है।
Tunatumia teknolojia ya leza kusawazisha ardhi na tunakarabati bwawa la kufuga samaki la urefu wa mita 2.5.
तो अभी हमारी फसल भी तैयार है और मछली भी तैयार है।
Sasa tunajiandaa kuvuna mpunga na samaki.
साथ हम मछली जो किस्म है इसकी tilapia है, तो ये भी तैयार हो चुकी है।
Aina ya samaki tunaowafuga ni ngege na ni chanzo muhimu cha chakula kwetu.
अभी इसको भी हम खा रहे हैं।
Mbali ya mpunga na samaki, tumepanda pia baadhi ya mboga ambazo ziko tayari kwa matumizi.
मछली भी हमारी तैयार हो गई, यानी 2 फसलें तैयार हो गई, मछली भी हो गई है और चावल भी तैयार है। साथ हमने तूरी लगाई थी तो वो भी तैयार है।
Shukrani sana mkulima Azhar Abbas kwa maoni hayo, na hadi hapo ndo natamatisha jarida la leo, habari za UN kutoka hapa makao makuu ya Umoja wa Mataifa jijini New York, Marekani. Tukutane tena kesho kwa habari zingine, lakini pia tembelea wavuti wetu news.un.org/sw kwa taarifa zingine kwa kina zaidi. Vilevile tafadhali subscribe kwenye chaneli yetu ya YouTube Habari za UN. Mimi ni Assumpta Massoi, kwa heri kutoka New York.